Okay, karibuni. Baada ya kuangalia how can we plot multiple graph, how can we plot the matrix, the data type of the data of types matrix, okay. Sasa hebu tuje tuangalie baadhi ya properties ya command plot. Nilikwambia every plotting command au plotting function basi ina properties zake ambazo zipo ndani ya graphical array, okay. Sasa mimi nitaenda kukuelezea baadhi tu ya properties. Sasa nilikwambia if you want to see the graphical properties of a certain graphing function au graphing command, basi utaichukua ile graphing command au plotting command, basi utaiassign kwenye certain variable ambayo unaitaka kwa tena ku draw, afu ita return pia the properties ambazo zimekuwa set to your graph. Sawa. Sasa by default zipo value ambazo ni by default zinakuwepo. Okay, kwa mfano kama rangi by default inakupigia blue. Kwa mfano width line inakuwa ni 0.5. Kwa hizo by default you can change them. Sawa. Hebu tuangalie for example hapa na plot, sawa, x y, maana yake y is depending on x. Sawa, graph yangu hii nikifanya hivi utaona imechora kitu cha namna hii, sawa. Kwa hiyo tuangalie sasa, hebu kwa mfano nataka nibadilishe huu unene wa nanilii huu unene. Sasa kabla ya yote haya, hebu nikuoneshe all properties. To show all properties unaiassign a variable hii na nili hii plotting functions. Nifanya hivi utaona imechora hapa, alafu properties zote hizi hapo. Ukiangalia color hii hapo, line style ni hapa. Ukiangalia line width ni 0.5, nilikwambia by default, marker hakuna, marker size sijai set, okay. Ya, ziko property nyingi unaweza ukaziview hapa ukaangalia zote hizi ni property zote unaweza ukaziset tu kwa kiwango ambacho unakitaka wewe na style ambayo unaitaka wewe, sawa. Sasa mimi nitaenda kuangalia property chache tu. Property ya kwanza nitaenda kuangalia the line width, okay. Sasa for example unataka uspecify the line width, nilikwambia by default we unene wa hii line ni 0.5 kama hapa alivyosema. Okay, umeona hapa 0.5 hapa 0.5, okay, by default, lakini mimi naweza nikaiseti maybe iwe mbili au iwe moja. Kwa nitakachofanya nitaandika hapa. Okay, nitaandika line width, okay. Line width nifanya hivi hapa niweke mbili, okay. Nikirun command utaona imebadilika, okay. Kwa unaweza ukaweka katika value ambayo unaitaka wewe, okay. Pia unaweza ukaweka color ambayo unaitaka, okay. Sasa for example hapa mimi nifute hii property, run tena, afu nije nionyeshe color, okay. Sasa color you can write R for red or you can write green for R for G for green. Unaweza ukaandika herufi au ukaandika neno zima la rangi yako. Hiyo nishakueleza katika video zilizopita. Sawa, kwa huku ndivyo tunavyofanya hivi hivi. For example niandika R, that is red. Okay. So hii ni variable hii. Ukiandika G, then G is for green. Okay, ukiandika K, K for black. Okay. Kwa hiyo unaweza ukananilio ukaspecify rangi ambayo unaitaka wewe pia. Sasa hebu tuje tuangalie kitu kingine kinaitwa line style. Line style. Line style zipo nyingi, okay? Zipo nyingi. Kwa mfano by default sasa nikafanya hivi, okay? Nikifanya hivi utaona imetokea vinanilio hivi. Okay? Pia unaweza ukaweka hivi, okay? Utaona imetokea kitu kama hiko. Kwa hiyo line style zipo nyingi, okay? Pia kuna issue ya marker, okay? Kuna issue ya marker. Marker yenyewe ni unaweza ukaweka S for square, okay? Unaweza ukaweka P for pentagon. Ukiangalia hivi utaona ukiweka S mark square utaona graph yako imetengenezwa na hivi square vidogo vidogo, okay? Hizi ni marker, okay? Unaweza ukaweka maybe P for pentagon, unaona.
Ni pentagon vidogo vidogo hivi vimetokea hapo. Pia unaweza ukaweka symbol kama hii, utaona imetokea vitriangle vidogo vidogo, sawa. Kwa hiyo marker zipo zina nyingi. Pia unaweza ukacombine marker na line style zile mbalimbali. For example, unaweza ukacombine labda na P, umeona? Kwa line style umeweka hii ya kawaida na umecombine vi pentagon na nilio. Pia tuangalie kitu kingine ambacho ni very very important, sawa. Ni summarize hapa, tuangalie summarize hapa. Kuna line style, kuna hivi. Ukiweka hivi manake by default itakuwa ni solid line. Ukiweka hivi itakuwa ni dashed line, okay. Ukiweka hivi itakuwa ni dotted line. Ukiweka hivi manake ni dash dotted. Kwa marker zipo za aina nyingi, line style zipo za aina nyingi. Unaweza kuweka star, unaweza kuweka D for diamonds, unaweza kuweka V, unaweza kuset colors zote hizi nimekuandikia, nimekusummarize hapa, kwa utakuwa unaweka na nilivyo mwenyewe tu graph yako unairemba kwa namna unaitaka. Unaweza kuweka marker unaitaka, rangi unaitaka. Yeah, kwa.